Bwana, baada ya uongozi wa Simba kumtangaza Juma Mgunda kuwa ni kocha wa muda mpaka pale ambapo ataweza kumpata kocha mkuu wa timu hiyo na kumtangaza Suleiman Matola kwamba ndiye atakuwa kocha msaidizi. Unajua swala hili kidogo limeleta utata kwa sababu imekuwa ni siku chache tu toka aondoke Zoran Maki aliyesajiliwa pia msimu huu wa 2022-23. Sasa miongoni mwa wachambuzi wa soka anamzungumzia SHAFII DAUDA ameweza kulichambua na yeye kwa jinsi anavyolielewa. Nikaona sio vibaya nikushirikishe na wewe ili uweze kuipata hii. Kabla sijaendelea nikukumbushe pia hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo. Ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote, Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Basi kupitia kwenye Instagram account ya SHAFII DAUDA ameweza kuandika maneno haya. Anasema kwenye hii dunia ya weledi kuna vitu vinafanyika kienyeji na tunahitaji kuvipamba. Haiko sawa na haiwezi kuwa sawa hata kidogo. TFF wanapaswa kuliweka sawa hili la Juma Mgunda, Simba na Coastal Union. Juma ni mwajiriwa wa Coastal Union na ana mkataba nao. Kwa maelezo ya Coastal ni kuwa bado wana mkataba naye na Simba wamesema wazi kuwa wamemwazima kwa muda. Yani rejea taarifa yao ile ambayo waliweza kuitoa na utaelewa kwamba mnataka kuliacha hili kuwa lipo sawa. Anasema how on air. Tafsiri sahihi ni kuwa Juma Mgunda ni kocha wa Simba na Coastal Union, yaani kocha mmoja kwa timu mbili za ligi moja, ambapo moja inacheza na Polisi Tanzania Jumamosi na nyingine inacheza na Nyasa, kwa kuwa zote zinaendeshwa kwa program zake. Hili lingewezekana endapo Juma angeenda national team, kwa kuwa hazina mwingiliano ama mwingilio wa kimaslahi na klabu zote, ila Simba na Coastal Union wote wana mgongano wa kimaslahi, hilo halina kificho. Kwa TFF ambao ndio wenye mpira Tanzania, naomba niwaulize, Juma mnamtambua kama kocha wa timu gani? Jibu ni Coastal Union. Sasa ameenda kufanya nini Simba? Na kwa nini mpo kimya, hamtoi ufafanuzi kama ni sahihi ama sio sahihi? Ijapo kiweledi, jibu sio sahihi. Kwa nini tumeamua kukaa kimya? Anasema ni kweli Simba hawana kocha mkuu kwa sasa. Kama wanamtaka Juma kwa muda, walipaswa kuvunja mkataba wake kwa muda ili kulinda weledi. Sasa weledi upo wapi? Mbona tunataka kulichukulia jambo zito kwa njia rahisi? Ni sahihi Juma ni mzawa na tunapenda wapate nafasi kubwa kama hizi, ila sasa kwa utaratibu upi? Maana baada ya hayo yote Coastal Union wasimame wapi na Simba wasimame wapi? Inasikitisha sana. 2022 nimeshuhudia kocha mmoja anafundisha timu mbili za ligi moja. Simba ni ya Tanzania na imeenda kimataifa kupitia ligi hii ambayo Coastal Union yupo. Inasikitisha sana, wala tusiume ume maneno. Fair competition. Anasema when Dingala speaks you simply listen and take notes. Ndiyo, hayo ni maneno ambayo amezungumza SHAFII DAUDA, miongoni mwa kaka zangu ambao kwenye tasnia hii ya wanahabari wanafanya kazi vyema zaidi. Sasa hebu achia comment yako hapo chini tufahamu kwamba unalizungumziaje swala la Mgunda. TFF mko wapi? Hebu tuonyesheni uongozi wenu, kwa sababu nyie ndo mna mamlaka ya kila kitu kusimamia ligi yetu. Na wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unaitazama Talent TV, hebu tuambie basi, kwa swala la Mgunda ni sahihi kweli kwa kocha mmoja kufundisha timu mbili ambazo pia zinashiriki ligi moja, Coastal Union ya pale Tanga, lakini pia na Simba Sport Club ya hapa jijini Dar es Salaam? Hebu tuambie unalichukuliaje swala hili, ni sahihi? Anakwambia when Dingala speaks you have to take care and take a note. Sawa, langu jina wananiita Swale Alimshana, pia utakuwa hujakosea. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia.